Oye! Oye! Dr. Nchimbi oye! Oye! Mzee Wasira safi. Safi. Dr. Mwinyi oye! Oye! Ruangwa kwa maendeleo. Imewezekana, tunasonga mbele. Ruangwa kwa maendeleo. Imewezekana, tunasonga mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya, katibu wetu wa mkoa wa wilaya na wajumbe wa kamati ya siasa na wale ambao mko hapa, kimsingi huo sio mkutano, bali nimekuja leo siku ya mwisho ya uchukuaji wa fomu kuja kuona makada wa Chama cha Mapinduzi, vijana wa Ruangwa wapenda maendeleo ambao tayari wamejitokeza kuchukua fomu kwa nafasi ya ubunge baada ya mimi kuwa nimetumikia kwa miaka 15 kutoka mwaka 2010. Na sasa imefika wakati kwa mshikamano tulioujenga kutoa fursa kwa wana Ruangwa, wazaliwa wa Ruangwa, wapenda maendeleo waweze sasa kuunganisha nguvu hizi ili hii kauli mbiu yetu ya Ruangwa kwa maendeleo inawezekana, ambayo sasa Mheshimiwa Mwenyekiti amesema imewezekana na tunasonga mbele, iweze kusonga mbele zaidi. Nataka nitumie nafasi hii kwanza kukishukuru chama changu cha Mapinduzi ngazi ya wilaya na mkoa. Nimefanya kazi wakati wote na chama chetu, bado mimi ni mwanachama wa CCM, na kwa nafasi nilionayo mimi ni mjumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM taifa, bado naendelea nayo. Kutokana na majukumu haya, kuacha nafasi hii na kuwaruhusu wana Ruangwa wenzangu waendelee, wale ambao nilikuwa naona wanapenda kushiriki kwenye maendeleo yetu, wale ambao niliungana nao katika kufanya kazi za maendeleo wilaya ya Ruangwa, ambao leo wameshaanza kuchukua fomu. Hawa wote waliochukua fomu ni wazaliwa wa Ruangwa, wana Ruangwa ambao nimeshirikiana nao kipindi chote cha miaka 15 kwenye shughuli za maendeleo. Kwa hiyo wanakuja kwetu, wanakuja kwenu wananchi, kuja kuendeleza jitihada ambazo tumezifanya kwa pamoja, kuja kuendeleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuja kuhakikisha kwamba Ruangwa inapaa kwa kasi. Na naamini wote wamekuja, kila mmoja ana uwezo wake. Tunatarajia jitihada zake binafsi, lakini mshikamano ambao sisi tutawapa, na mimi mwenyewe nitakuwa pamoja nao wote pamoja waliokuja kuchukua fomu. Lakini baada ya mchakato huu, yule ambaye atapewa dhamana ya Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera na kuingia madarakani, hatutamwacha peke yake. Kwa wana Ruangwa, tuone haya mabadiliko ni ya kawaida. Ni safari ambayo Mwenyezi Mungu pia huwa anaongoza. Mwenyezi Mungu amepanga kila mmoja na shughuli zake na namna yake, mwanzo wake na ukomo wake. Kwa hiyo maamuzi haya pia yameongozwa na Mwenyezi Mungu kwa nia njema kabisa. Na makada waliokuja leo kuchukua fomu nao wameongozwa na Mwenyezi Mungu waje kuchukua fomu. Lakini mwisho wananchi watafanya maamuzi ya kumchukua mmoja miongoni mwao. Kwa tabia tuliojijengea wana Ruangwa, huwa hatutengani. Sisi tulipoanza mwaka 2010 tulikuwa 12. Na baada ya mchakato mimi kuingia madarakani, wale 11 tumeendelea kufanya na kazi nao mpaka leo hii. Kwa leo wanakuja hawa mpaka muda huu, kwa sababu muda bado haujaisha. Saizi wanne, labda wengine watakuja. Sote baada ya kukamilika kwa mchakato tutaendelea kuwa wamoja. Niwasihi wajumbe wa kamati ya siasa, tuwape ushirikiano. Najua kipindi hiki ni kipindi cha mchakato wa vikao, labda hawatapata nafasi ya kupita, lakini watakapoambiwa wapite, hamasisheni wananchi kuja kukutana nao, ndugu zetu wanaotoa maelezo ya namna ambavyo wataweza kuhudumia wilaya yetu ya Ruangwa. Kwa hiyo Niwapongeze ili kuwakabidhi rasmi jimbo la Ruangwa, jimbo la Ruangwa ambalo lina mshikamano wa pamoja wana CCM lakini na vyama vingine vya siasa. Tumekuwa tunafanya kazi kwa kauli moja tu, Ruangwa kwa maendeleo inawezekana. Na leo wanapokuja hawa wanakuja kuongeza nguvu ya kuweza kuiletea Ruangwa maendeleo. Kwa hiyo baada ya kuzungumza haya, nirudie tena, kwa kuwa bado ni mtumishi wa umma, lakini pia kwa kuwa bado ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM, bado tutaendelea kuwa wamoja ndani ya chama chetu hapa wilayani Ruangwa kuhakikisha kuwa uchaguzi huu mkuu unaokuja, na sisi Chama cha Mapinduzi tayari tumeshapata wagombea. Nafasi ya urais ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea mwenza ni Mheshimiwa Balozi Emmanuel John Nchimbi, na kule Zanzibar ni Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo wana Ruangwa, tuendelee kushikamana, tuhakikisha kwamba viongozi hawa hasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa anasindikizwa kama mgombea mwenza Mheshimiwa Balozi Nchimbi, tuhakikishe kwenye mikutano yao tunakuja kwa wingi, tusikilize sera, lakini pia siku ya uchaguzi tuwapigie kura nyingi za kutosha. Ruangwa tushajenga msingi wa kwamba Ruangwa ni ya Mama Samia. Bado kauli mbiu ile ibaki kuwa Ruangwa ni ya Mheshimiwa Dr. Samia. Na tutakapopata mmoja kati ya wadau wetu hawa, basi tutaunganisha Ruangwa ni ya Dr. Samia plus huyo anayekuja. CCM oye! Kwa hiyo niwatakie kila laheri kwenye mchakato huu. Naamini Mheshimiwa Mwenyekiti unaendelea kusimamia mchakato huu, katibu unaendelea kusimamia mchakato huu, na kwa kuwa leo ni siku ya mwisho tutapata takwimu halisi ya wale ambao watajitokeza.
Endelea baadaye kujadili hii birthday, maanake hii ni celebration inaendelea. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametangaza kutogombea tena Ruangwa. Tathmini yenu ni ipi kwenye hatua yake hii baada ya kuongoza Ruangwa kwa miaka 15?
Mi labda niseme tu kwamba mimi nilikuwa namuona bado anayo nguvu ya kuendelea kutoa mchango.
Wewe na yule sio, mbona kama umri unaendana?
Tunaendana.
Wewe mbona unasema umri?
Lakini nadhani yeye mkubwa, lakini nadhani yeye sijui mkubwa kidogo labda.
Wakati wake hautoshi.
Atike anaswaga za kijenzi
Sana sana tena.
Yaani anakubadilishia upepo angani. Ehe.
Lakini mwanzo alitangaza kwamba angeendelea. Na mimi niliunga mkono mimi binafsi kusema kwamba unapokuwa backbencher ambaye ulikuwa prime minister kwa kipindi cha miaka 10, wewe una hazina kubwa sana ya namna ya kuendesha hata lile bunge lenyewe na uzoefu wenyewe lakini pia kuweza kushauri hata wale mawaziri ambao tayari watakuwa, yeye alikuwa mkuu wa mawaziri kwa muda kipindi chote hiki.
Ehe.
Kwa hiyo nilikuwa nadhani huduma yake ndani ya parliament, House of Parliament ilikuwa inatakiwa. Kwa sababu unajua sisi hatuna wazee wetu au watu wenye experience hawapo katika mfumo. Uingereza wao wana kitu kinaitwa House of Lords. Huku kwa Kiswahili tunasema baraza la mabwanyenye. Hakuna ubwanyenye wote. House of Lords, hata mimi naweza nikawa mjumbe wa House of Lords. Na ubwanyenye gani? Lakini ile history yenyewe naona kuwa wapo waliokuwepo bungeni, wapo waliokuwepo serikalini, wapo waliokuwepo katika sekta ya biashara, wapo wao. Sasa baada ya bunge kushapitisha sheria, kabla haijapelekwa kwa malkia kuiweka sahihi, ambao kwa kawaida hapa tunaipeleka kwa rais, wao wanaipitia pia na wanafanya recommendation zao, wanajadili, wanasema kutokana na experience zao, wanamshauri malkia, wanaushauri umma. Lakini sasa sisi tunawapeleka kwenye scrap heap. Sijui kwa Kiswahili scrap heap ni nini?
Nashindwa hata mimi kuitafsiri.
Labda dampo. Tunawatupa kwenye kichuguu cha dampo. Tunawaona kama takataka. Sasa retirement sio kumtupa mtu kwenye scrap heap. You have to utilize to the maximum vile vitu ambavyo yeye anavyo.
Kama sisi ambavyo bado tunakutumia wewe mpaka
Utavipata wapi? Utavipata wapi wewe?
Ngumu sana.
Nani utampata mtu ambaye tulikuwa nao kina Mzee Msuya, watu wazima sana, amini ameshatangulia mbele ya haki. Tunao wachache kama Mzee Malecela, kina Mzee Pinda, lakini nao kidogo sasa wale unapokuwa nao wengi, halafu ukaweka kika community fulani, halafu kikawa kipo katika mfumo fulani, unaweza kusema asiwepo bungeni. Lakini sasa utamfuata wapi?
Nyumbani kwake.
Nyumbani kwake unaweza kumkuta hayupo, kaenda kutembelea watoto wake, kaenda kutembelea wajukuu wake, kaenda kutembelea wajukuu wake London.
Si tunawasiliana naye. Si unaona Kikwete tunavyompata kwenye mashughuli mbalimbali.
Kikwete lakini yuko active bado.
Hata Majaliwa bado yuko active, tunaweza kumpata.
Ndio nasema Kikwete unadhani unampata vipi? Kikwete yeye mwenyewe kwanza pia katika ile kujiweka yupo yeye Kikwete international yupo sijui kwenye sijui baraza la elimu la
Baraza la Elimu.
Elimu.
taifa, sijui kwenye baraza la afya, sijui la nini, kwenye na yeye mwenyewe pia katika muda wake alipokuwa waziri wa mambo ya nchi za nje miaka 10, external anajulikana sana kuliko Majaliwa. Na rais bado Daktari Samia Suluhu Hassan bado anamtumia mpaka leo. Ndio maana kuna baadhi ya nongono nongono wanasema anaendesha nchi kwa remote control. Sio kweli. Aendeshi wanasema watu wanasema, lakini sio kweli.
Wanasema remote iko Msoga.
Ina maana anajituma bado kuliko angekuwa angekaa kulima mananasi yake. Angelima mananasi maana nayo ya kutosha kule nani kiwango na nani huko.
Na mambo yangeenda uzuri.
Na mambo yangeenda, lakini bado anaipenda nchi yake, ndio uzalendo, bado anamsaidia rais katika arena mbalimbali za kimataifa.
Lakini
Lakini huenda naye Majaliwa labda ataendelea kusaidia. Amesema tu hagombei ubunge. Lakini
Tunatarajia hivyo, lakini mimi yani jinsi ushauri wangu yani nilivyokuwa nilikuwa nadhani, kwa sababu rais hawezi kuwa tena mbunge, si ushaelewa eh? Hata kanuni na taratibu zenyewe zinamuondosha. Lakini waziri mkuu anaweza kuendelea kwa mbunge, kwa nini sasa kakataa?
Labda amejipima. Kabla ya kuja kwako Samira, ningependa kusikia tathmini ya Patenos.
Mimi natofautiana kidogo na mzee Atiki kwa maana ya kwamba unajua kuna baadhi ya nafasi ukishazipata zinakutengenezea standard. Sasa wewe ulishakuwa waziri mkuu, manake umekuwa mtendaji mkuu wa serikali kwa miaka 10 katika nafasi ya ubunge na uwaziri, lakini ukawa na cheo kingine ambacho ni kile kile lakini kikubwa zaidi, kwamba wewe ni waziri mkuu, msimamizi wa shughuli zote za serikali bungeni, na katika shughuli zote kimsingi. Sasa utapata kitu gani tena kingine? Kwa hiyo nadhani nafasi hiyo ukishaipata inakufunga usiendelee na kitu kingine. Kwa hiyo yeye kusema kwamba aendelei, nadhani ilikuwa ni hekima kubwa sana, kwa sababu ilikuwa inaenda kuvunja tuseme traditions nyingi ambazo zimekuwepo kihistoria, kwamba anayemaliza kuwa waziri mkuu alikuwa akipumzika na mara nyingi anaendelea na shughuli zake ambazo sisi hatuwezi tukasema tunazifahamu za moja kwa moja, lakini najua serikali inamtumia. Hilo la kwanza. Lakini la pili, unapokuwa katika nafasi hiyo katika umri mdogo, na yenyewe ni kitanzi, kwa sababu ukimaliza bado na nguvu zako sana. Na ukimwangalia unajiuliza kama mzee Atiki anavyosema, sasa anaenda wapi huyo? Mbona na nguvu zake? Mbona anaweza kukimbia bado? Kwa hiyo inakuwa ni swala ambalo ni gumu kidogo, na ndio maana nadhani katika utaratibu tulionao wa nchi kunatakiwa kuwepo na kama alivyosema kule Uingereza kulivyo na mazingira yetu, tuanze kuangalia, kwa sababu jamii inabadilika, inakuwa na vijana. Anaweza ukampata waziri mkuu mpya kidogo kijana kabisa, baada ya miaka 10 bado ana nguvu zake, yani bado hajafika hata 60 au 70. Kwa hiyo mnamweka wapi? Kwa lazima tutengeneze nadhani kitu kama baraza au kitu kama sijui kitaitwaje, lakini angalau tutazidi kuwa na pulu ya hao watu watakaoendelea kusaidia kwa kutoka nyuma, kwamba hili linaenda hivi, linaenda vile, kama kupika viongozi wajao, kama kusaidia katika kuratibu na diplomasia ya mambo mengi. Kwa hiyo mimi nampongeza kwamba alikuwa amesema kwamba yeye angeweza atachukua fomu, lakini baadaye akasema hataweza, hataendelea. Na yeye ukimsikiliza ni kwamba anatoa nafasi kwa vijana wengine waendelee. Ni jambo jema. Lazima tuwe na ukomo katika vitu vyetu.
Kwa hiyo hapo unataka kusema Patenos kwamba unakubaliana na ule msemo wa kwamba mchezaji mzuri anajua muda gani wa kuondoka stejini.
Exactly. Yani angeendelea hii akachukua fomu, unajua unaenda kukutana na vijana wengine wa ajabu kule bungeni. Sasa unaanza kukudogosha, kukudodosa hivi, unajikuta sasa hii heshima tunaiweka wapi? Kwa hiyo wakati mwingine Wewe umeshatimiza yako. Kwa ukijibu maswali kwa kipindi cha miaka 10, sio kitu chepesi. Kwa hiyo tumshukuru, aachie ngazi kwa wengine na vijana wengine waje na wenyewe waonje kwamba kumbe tulikuwa tunamuona labda ajibu maswali vizuri, kumbe haya mambo ni magumu, kumbe haya mambo yanatuhitaji tumrudia tu, atupe ufundi, atupe ujuzi.
Kweli. Unajua ni rahisi kunyosha kidole.
Ndio. Ndio.
Karibu Samia. Ulikuwa na swali?
Sawa. Yes, nilikuwa nataka nimuulize Atik, lakini wacha nimuulize kwanza Petanus hapa hapa.
Ndio.
Utofauti wa kauli ya awali aliyoitoa kwamba angechukua fomu na kugombea, alafu baadaye baada ya siku chache amebadilisha kauli. Hii inaweza ikaleta tafsiri ipi?
Mambo kama mawili mimi nayaona. La kwanza ni mtu ambaye anajifanyia tathmini na kusoma upepo ulivyo, lakini pili nadhani anawashauri walio wengi. Unaweza ukakuta kwamba amekaa amefanya tathmini ya kina, akaangalia mambo yote hayo kwa mapana yake, akaona da, nadhani kauli niliyoitoa awali hapana. Kwa sababu yani sijajua katika taratibu zetu za kimila katika uongozi wa nchi, mtu kisha kuwa waziri mkuu alafu ukabaki bungeni, sijui alafu uteuliwe kuwa waziri alafu lisha kuwa waziri mkuu ubaki kuwa au uwe spika. Yani ilikuwa ni na yenyewe ilikuwa inaleta sintofahamu. Sasa kusudi tutengeneze precedence nzuri ya uongozi, nafikiri aliliona hivyo. Lakini nyingine inaweza ikaona kwamba labda ameshauriwa na mamlaka ambazo hatuzijui zenye nguvu zaidi labda, lakini nilivyomwangalia na nilivyomsikia, hapana, si kwamba ameshauriwa na mamlaka. Amekaa amefanya tathmini, ameona mwamko wa vijana wengi. Kwa mfano wewe unaenda jimboni kwake kuchukua fomu na waziri mkuu yupo naye anaenda kuchukua fomu, ni kama kuna ka kitu ambako hakako sawa. Yani unaenda kugombana na mtu ambaye amekaa bungeni kwa miaka 10, amehudumu kwa miaka 15, akahudumu miaka 10 kama waziri mkuu, alafu na wewe unachukua fomu kajenzi kama fulani hapa anachukua fomu
Si kama fulani.
Kasisimizi.
kasimizi fulani hivi, unaona kutembea, hapana, inabidi.
Naenda kupambana na tembo.
Na wanasema Waganda wana usemi kwamba mbwa muhuni muhuni, kimbwa kihuni kihuni kilichokuwa na adabu huwa kinambwekea tembo. Sasa nadhani ilikuwa hivyo, asije akabwekewa na vimbwa mbwa vya ajabu.
Atiki, kuna watu nimesikia mitandaoni wanasema kwamba kwa nini hakutangaza nyuma ili kuwe na utitiri wa watu kwenda kuchukua fomu kujitutumua?
Atiki, unasemaje kwenye hilo?
Kwa nini katangaza leo siku ya mwisho? Mbona ni kama amekosesha watu fursa? Ni kama unavyosema Patenus kwamba labda watu walikuwa wanaogopa nikapambane na waziri mkuu, jamani, ngoja tumpe heshima. Lakini katangaza leo ndo siku ya mwisho kurudisha fomu.
Mimi bado natafakari kwa sababu sasa wakati mwingine usimalize maneno. Lakini mimi nadhani alichofanya baada ya kutoa ile kauli, unajua kauli hata wakati mwingine inaweza ikawa labda kwa haraka haraka tuliseme kisa cha mtu mmoja alikuwa yeye anakwenda kurenew mara kwa mara driving license yake. Kila akienda kurenew kule, kila mwaka unajua anasema yeye ana miaka 45. Kila sasa mwishowe yule anayesajili pale ile renewable ana renew zile license, akamwita yule mzee akamwambia, mzee, mwaka jana umesema miaka 45. Mwaka juzi umesema miaka 45. Mwaka huu unasema miaka 45. Sasa kwaje wewe kila mwaka na miaka 45? Akasema kauli ya Mungu na moja tu haibadiliki. Kama ningesema sasa hivi na 45, sasa hivi na 46, sasa unajua unabadilisha kauli yako.
Weka ishikilie kauli yake.
Kwa hapo unamaanisha nini ati?
Yaani namaanisha kwamba kauli mara nyingi haitakiwi, kauli ya muungwana haibadiliki.
Maanake ukishatamka awali.
Lakini ya kwake imebadilika.
Ndio sasa ndio nahoji uungwana. Manake yule nani marehemu nani marehemu nani yule alikuwa anasema, je, huu ni ungwana?
Imani ulikuwa hujamuelewa.
Mambo Mbotela.
Basi Patenu, si unaweza kutujibu vizuri ile swali kwamba kwa nini ametangaza leo siku ya mwisho deadline?
Mambo Mbotela.
Labda Samira angepata chance akaona kwamba niende Ruangwa, unajua.
Kabisa.
Yaani watu wengi wanaweza wakahoji hilo. Ndio ninasema hapo kidogo kauli yake Mheshimiwa Waziri Mkuu, samahani. Kauli yako imekiuka taratibu na mila na desturi za uungwana.
Uungwana wako, uungwana wako.
Kwa sababu ulishasema litaki tena umezungumza kwenye parliament bwana. Sasa hatuwe
Na watu walitegemea.
Ndio, na watu wamerudi nyuma kumpa heshima.
Sasa labda inaweza kutamkwa kwamba ulikuwa unamfagilia mtu mwingine, unamwambia wewe kwanza wewe kaa tu, wewe utakwenda kuchukua fomu. Dakika za mwisho, mimi jamani basi. Yeye tena anatoka anachukua fomu. Mara wengine mpaka watafakari kwamba ile kauli ndio au sio, imegushiwa, maana mitandao hii
Patenu, si unasemaje?
Mwalimu Nyerere alipokuwa anaelezea kwa nini alikaa miaka karibia 25 kwenye uongozi, anasema kila mara alipokuwa anataka kuacha wanamwambia mzee usiache, nchi atachukua nani? Hivyo akaja kugundua kwamba baadaye amekaa miaka 25, lakini pili akaja kugundua kwamba zilikuwa ni hofu za wale ambao wanamuunga mkono au waliokuwa karibu naye. Kwa hiyo kadhalika ndivyo ninavyoliona kwamba na yeye yawezekana tukasema kauli ya muungwana ndiyo mkataba wake, lakini yawezekana akawa anapima upepo kwamba hivi watu wananipa picha gani? Wananichukuliaje? Nimekaa kipindi cha miaka 15 katika jimbo la Ruangwa kama mwakilishi wao. Je, haitoshi?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.